Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa anna ma'ahum wa fihim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kukutana tena katika kipindi chetu hichi cha darsa ambayo kwamba imebuniwa na ndugu zetu wa Tisona, Baraza la Kiislamu la Amerika. Mwenyezi Mungu awabarikie, Mwenyezi Mungu azidishie, Mwenyezi Mungu atakabalie, na kile wanaoshirikiana na wao na kile wanaoshirikiana na sisi kwa kusikiliza, kwa kupongeza, kwa kurekebisha, kwa kutoa maoni. Mwenyezi Mungu atawabarikia. Ni kawaida kabla ya kuanza darasa huwa tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wenye matatizo Mwenyezi Mungu atatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu atatulie dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu akidhie haja zao, wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wenye madeni Mwenyezi Mungu asahilishie kulipa madeni yao, wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wa kheri, wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana, wasokuwa na watoto Mwenyezi Mungu awape watoto wema, na wenye watoto Mwenyezi Mungu atusilihishie watoto wetu, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe hatuna dhulma ya mtu, hatuna deni la mtu, tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Na wale walikuwa ni sababu ya sisi kuyafanyia kama haya, walimu zetu, wazazi wetu waliokuwa hai, Mwenyezi Mungu awape umri mrefu na taa kwa wingi, na waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, mema kama haya wafikishie na wao, na sisi tufanyao Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi na taufiki, na wenye kusikiliza Mwenyezi Mungu awape kunufaika na kufuata insha Allahu Taala. Leo katika mada yetu ya swala ya Ijumaa, leo tutazungumza shurutu sihhatul Jumaa, sharuti za kusihi swala ya Ijumaa. Shurutu sihhatil Jumaa, sharuti ya kusihi lile swala ya Ijumaa. Ile swala ya Ijumaa baada ya kufaradhiwa kulifuatwa namna alivyokuwa akiswali Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kukaonekana kuna mambo fulani lazima yapatikane ndio mpaka ile swala iwe itasihi kuitwa ni swala ya Ijumaa. Katika sharuti za kusihi hii swala ya Ijumaa, ikikosekana moja katika hizi sharuti, lazima kuswaliwa dhuhuri, haitofaa kuswaliwa swala ya Ijumaa. Moja, sharti zenyewe ni sita. Ya kwanza atwambia antuqama fi khittatil baladi, ni kuswaliwa kwenye khitta, mstari wa mji, yani ile sehemu itakao kuswaliwa Juma liwe ni mjini. Haina maana iwe ni katikati ya mui, la, lakini iwe maana pale panaposwaliwa ni mjini. Kivipi? Kawaida miji inakuambiwa hapa tushafika Mombasa, tushatoka Mombasa. Pale mahala ambako ukaambiwa tushafika, tushatoka, pale ushatoka hapo ni nje ya mji. Pale tushafika ndio mwanzo wa mji. Kwa hiyo pale tushafika yafaa kuswaliwa, na pale tushatoka hufai kuswali. Kwa ufupi, utajuaje hapa pafaa au hapa hapafai? Uliza, hapa tuko wapi? Bado tuko mjini, yafaa kuwa kuna msikiti wa kuswaliwa Ijumaa. Hapa tuko wapi? Tushatoka mjini, hakufai kuswaliwa Ijumaa. Si sharti yake. Wengine hufasiri lazima iwe katikati ya mui. Si lazima katikati, ni lazima iwe ndani ya mji, yani iwe ni mjini. Pale patakaposwaliwa swala ya Ijumaa pawe paitwa mjini. Hata tukisema kwa lugha ya kisasa, tukisema kwa lugha ya sasa
من خلفهم ذرية.
twaweza kuita boundary, tukasema kwamba Hapa ndio mpaka, hapa ni mpaka wa baina ya mpaka. Ule mpaka ni wenye kueleza kwamba hapa ndipo Kenya, hapa ndipo Tanzania. Sasa pale ambako waambiwa hapa ni Kenya, manake mpaka ni taarifa. Taarifa hii ni ndio taarifa ya hapa ndio Mombasa, hapa si Mombasa, ni nje ya Mombasa. Utakuta kama siku hizi ni county, waambiwa hapa ndio boda ya Mombasa, hapa ni boda ya Kwale, hapa ni boda ya Kilifi. Sasa ukifika mahala ambako kwamba sio pale, sio mjini, si mjini, hatuangalii masala ya county, nimekupa ni mfano tu, situangalia mji. Hapa ndani ya mji au ni nje ya mji? Pakiwa pale unaposwaliwa, patakaposwaliwa ni ndani ya mji, sawa. Pakiwa ni nje ya mji haitosihi. Ehe, kuna watu wao hupenda kukaa nje ya mji, shamba, wana nyumba nje ya mji, pengine na mwingine ana nyumba nje ya mji na mwingine ana nyumba ya mji. Tutauliza ule wao ni mji? Akisema si mji hawafai kuswali Ijumaa, lazima waje kwenye sehemu ambayo kwamba kuswaliwa Ijumaa ndo wafasihi kuswali Ijumaa. Kadhalika sharti ya pili, an tusalla jamaatan, ni lazima ile swala ya Ijumaa iswaliwe kwa jamaa, haifai kuswaliwa kila mtu kivyake. Kwa maana lau imamu atatuswalisha, mfano imamu amehutubu, tukaanza kuswali na yeye, lakini kwa bahati imamu baada walallalin amin akaanza bismillahir rahmanir rahim alif lam mim dhalikal kitabu la, huyu atasoma suratul Baqara yote, tukaamua tumwache huyu imamu, haitosihi. Lazima tuswali jamaa pamoja na imamu sote. Lakini hii ni lazima kuswali jamaa hata raka moja. Ile raka ya kwanza lazima iwe jamaa. Lau baada ya raka ya pili tukaamua kila mmoja aswali kivyake, haina neno, lakini raka ya kwanza lazima tuswali jamaa sote. Kadhalika an takuna aljamaatu 40, lazima ile jamaa wawe ni watu 40. Madhhab wamekhtalifiana wanazuoni hapa, na hii ikhtilafu imekuja kwa vipi? Kuna wanaosema lazima iwe ni watu 40, na hii ndio kauli ya Imam Shafi'i. Kuna wanasema yafaa hata mtu mmoja kuswali Ijumaa, hii ni kauli ya Ibn Hazmi. Kuna wanaosema watu wawili waweza kuswali, ni kauli ya An-Nukhai na ya wafuasi wa Daudi Dhahiri. Kuna wengine wanasema ni watu watatu, hii ni Abi Yusuf na Muhammad na Layth katika wafuasi wa Imam Abu Hanifa. Kuna wengine mwenyewe Abu Hanifa asema hata watu wanne, watatu maamuma na imamu wanne waweza wakaswali Ijumaa, Imamu Abu Hanifa na Sufyan Thauri. Kuna kauli ni lazima haifai chini ya watu 7, hii ni kauli ya Ikrima. Kuna kauli lazima wawe watu 9, nao ni kauli ya Rabia. Kuna katika wafuasi wa Imam Malik wengine wanasema 12 ma'al imam, watu 12 pamoja na imamu, yani 13. Hii ni kauli ya Imam Malik. Kuna wengine kauli ya Ishaq ni lazima 13. Wengine ni watu 20, nao pia ni kauli ya Imam Malik aliyopokewa na Ibn Habib. Na kuna kauli pia Imam Malik watu 30. Mu'tamad katika Imam Shafi ni watu 40. Madhhab ya Imam Ahmad bin Hanbali kwao wao ni ni watu 50, wengine wanasema ni watu 80. Almaruzi huyu asema ni watu 80, wengine wanasema jam'un kathirun bighairi hasrin, watu wingi. Sasa kwa nini kukapokewa hizi kauli ikhtilafu tofauti tofauti tofauti, wao sema hivi sema hivi? Nimewahi kuzungumzia, lakini kwa kuzidisha faida, swala ya Ijumaa ina hutuba mbili. Swala ya Ijumaa ni rakaa mbili, imewekewa na hutuba mbili. Hizi hutuba mbili sivyo zilivyoanza. Sisi tumezoea sasa hivi mwanzo hutuba kisha swala, lakini mwanzo ilipokuja kufaradhiwa swala ya Ijumaa ilikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mwanzo yuwaswali kisha ndio yuwahutubu. Narudia tena, ilipofaradhiwa swala ya Ijumaa, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi badi idhi amrin, mwanzo wa jambo ilikuwa mwanzo yuwaswali kisha ndio yuwahutubu. Baadhi ya masahaba wakafahamu muhimu ni kuswali, khutba si muhimu. Kama tulivyokuwa hali yetu sisi leo twasikitisha, tumezitukua hizi khutba mbili kwamba hazina umuhimu. Mtu atakuja akisikia inna Allaha yaamuru bil adl, inna Allaha yaamuru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba, sema sasa hivi kutaswaliwa. Au akisikia wa ala al khalifati al awwab amir al mihrab an-natiq bis sawab khalifati rasulillah amir al mu'minina Sayyidina Umar ibn al-Khattab, asema khutba ya pili watankimbilie. Yahi, khutba kumeondolewa raka mbili kukawekwa khutba mbili kwa malengo yalokuwa muhimu sana, wewe uende ukasikilize zile khutba. Na napenda kutoa nasaha kwetu sisi Waislamu, tafadhalini jamanini, tuweni na hima na hizi khutba, tuzipeni kipaumbele hizi khutba, tuzithamini hizi khutba. Na nyinyi makhatibu na sisi makhatibu, tuangalieni mada ya kuweza kuwapeleka mbele umma, tuzungumzie kitu ambacho kwamba umma wakihitajia na tuzungumze na umma kwa lugha wataifahamu. Kutakuwa hakuna natija. Khatibu ya khutubu kwa lugha, maamuma hawafahamu. Usitwambie kwamba khutba zimewekwa ni taabudi, yani basi tu muhimu watu wa khutubu chochote. La, kitu taabudi ni Qur'ani, kama alivyoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, apata thawabu anayefahamu na asiyofahamu, akasema anayefahamu na asiyefahamu. Lakini khutba ya Ijumaa imewekwa lengo ni kuwafahamisha mambo yanayozunguka kwenye wiki, mambo yanayozunguka kwenye siku, mambo ambayo kwamba wayahitajia, ima kuwahimiza au kuwatanabahisha. Na leo khutba ikiwa haitofikia malengo kama haya, hatufai kuita khutba. Na ndio ukaona tutakuja kuzungumzia katika nguzo za khutba, kumewekewa ni lazima kuwe na wasia. Wasia yani ni kuamrishana mema au kukatazana mabaya. Mimi utafahamu vipi nikikuamrisha kwa lugha usioifahamu? Billahi alaika, kuwa mkweli. Ninapokukuamrisha wewe kwa lugha usioifahamu utaelewa? Kwa mfano, nitoe ni mfano, mimi na khutubu juu ya mimbari, wewe umekaa wasikiliza khutba ukaamua uswali raka mbili, haifai. Mimi niko juu ya mimbari na mimi nasema sifai kuzungumza ila kwa lugha maalumu. Nitakwambia wewe vipi usiswali, hufai kuswali. Ukiswali wakati kama huu utapata madhambi na swala yako haisihi, na wewe hujui ile lugha nizungumzao mimi juu ya mimbari. Na lengo la khatibu ni kuamrisha mema na kukataza mabaya. Yule yofanya baya kule kuswali wakati wewe ushakaa, khatibu akapanda mimbari, wewe umekaa, kisha khatibu ameanza kuhutubu ukainuka uswali, swala haisihi na wapata madhambi. Sasa lazima tuwe na mambo mawili. Kwanza, wenye kuhutubu waangalie ni hutuba gani watawapa watu. Hutuba ya kuwaweza kuwapa Waislamu kupendana, Waislamu kuheshimiana, Waislamu kusikilizana, Waislamu kusikitikiana, Waislamu kunasihiana, Waislamu kuambiana billati hiya ahsan. Zisiwe ni khutba za matango, zisiwe ni khutba za kutia chuki, zisiwe ni khutba za kutetesha watu, zisiwe ni khutba za kuwapa watu himma katika dunia, la himma katika akhira. Wawe karibu na Mola wao, wampende Mola wao, waiheshimu dini yao, wathamini Uislamu wao, wawasikitikie waliokuwa mbali katika dini kama hii. Kwa hiyo zile khutba mbili maswahaba walifahamu kwamba lengo ni swala. Ikaja time, ikafikia wakati Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameshaswali Ijumaa. Sasa yuwapanda mimbari kuhutubu, yuko kwenye khutba, huku msafara wa biashara umeingia, watu wakatoka msikitini wakamwata Mtume na baadhi ya watu kidogo. Sasa hawa watu kidogo ndo wanazuoni wamekhtalifiana, walikuwa ni wangapi? Kuna wanaosema kadhaa, kuna wanaosema ndo kaona. Sasa baada ya tukio hilo kukabadilishwa, ikawekwa mwanzo khutba, pili swala. Na tukio hili limeelezwa ndani ya Qur'ani, wa idha ra'au tijaratan au lahwan infadhu ilaiha, wakiona biashara au pumbao lolote au kitu kingine chochote, nimfadhu ilaiha, wakikimbilia. Watarakuka qaima, wakakuacha wewe umesimama kwenye mimbari. Lakini wewe Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam waambie, qul ma inda Allahi, waambie enyi nyinyi mnaotoka, enyi nyinyi msothamini khutba, enyi nyinyi mnaochelewa kuja kwenye khutba, haya yaelezewa kwenye khutba ni ma inda Allahi, ni yaliyoko kwa Mwenyezi Mungu, khairun, ni bora zaidi, minallahwi, kuliko pumbao lolote, wa minatijara, na kuliko biashara aina yoyote. Hakuna biashara itakaokuwa yaweza kufikia thamani ya zile khutba mbili, biashara aina yoyote. Lao wewe ukaambiwa kuna biashara wakati wa khutba mbili, biashara kama hiyo ndio utakuwa wewe ndo the top one katika mabilionia walioko ulimwenguni, hufai kuithamini ukaacha khutba. Je, na hakutotokea ukapata biashara kama hiyo? Khairun min allahwi wa min atijara, Mwenyezi Mungu asema ni bora kushinda pumbao lolote na biashara aina yoyote. Na uelewe bora wa kupata riziki ni kumlilia anayetoa, wallahu khairur raziqin, Mungu ndo bora wa kuruzuku. Ikiwa yeye ndo bora kuruzuku, taka riziki itoke kwake yeye, taka kupe yeye riziki. Kwa hiyo tukishakuelewa kwamba khutba mbili hukumu yake ni kama zile rakaa mbili, na tukakwambia swala ya Ijumaa ni lazima kuweko na watu 40, ina maana kwenye khutba pia ni lazima kuwe na watu 40 kwa wanaosema ni watu 40. Tukisema ni watu 12 ni lazima watu 12 kwa wanaosema watu 12. Tena hawa watu 12 si watu aina yoyote. Tulizungumza nyuma darasa lililopita kwamba watu katika swala ya Ijumaa wako aina tatu. Kuna muqim, kuna mustautin, kuna na musafir. Lazima hawa wanaokuwa watu 12 au 40 wawe ni mustautinina, ni wakazi wa mui. Wakazi wa mui ni wale watu ambao kwamba hawasafiri ila kwa dharura, biashara, lakini atarudi. Kwenda kumtembelea mtu, kwenda kujitembelea tu, lakini atarudi. Hawa ndio wanaohesabiwa, wanaoingia katika hisabu. Lakini lao kukaya msikitini hakuna mtu yoyote siku hiyo, wasafiri tu wapita njia, tutaswali ya dhuhuri. Ni watu tu wamekuja siku mbili tatu enda zao, tutaswali ya dhuhuri. Lazima hii idadi ikamilishwe ya watu 40 na watu ambao kwamba wao ni mustautinina, ni wakazi wa mui, yaani ni watu ambao kwamba kawaida hawasafiri ila kwa dharura, na waweko mwanzo wa khutba mpaka mwisho wa khutba. Fa in nakasu, wakipungua watu 40, Kantiqadhi wudhui ahadihim qabla salamihi, mmoja akatokwa na akavunda, yani akavundika swala yake kabla ya kupiga salamu, batalatil jumua, ile juma litabatilika. Wenyewe wana chanrovi wasema lana shakhsun ahdatha fil masjidi fa abtala salatu nnasi fil bait. Tuna mtu yeye swala yake imeharibika, yuwaswali msikitini, swala yake ilipoharibika, kuna na watu wako majumbani swala zao zikavundika. Tunaposema kwamba ni lazima wawe watu 40 kuanzia wakiswali mpaka wakimaliza. Kwa mfano, si twaswali, wewe ukabakia ni watu 40 kamili, wewe ukabakia msikitini bado waendelea na swala, watu wampiga salamu kwenda zao majumbani, wewe ukabakia hujamaliza kuswali, ukavundikiwa na udhu ndani ya swala, ina maana huna juma. Kukosa wewe juma, umetukosesha sisi majuma yetu majumbani. Sasa ni utafute jamani, ni ndio ni mswali ya dhuhuri. Kadhalika an takuna kulluha fi waqti dhuhuri, lile juma liwe lote litaswaliwa ndani ya dhuhuri. Lao ikatoka rakaa moja nje ya dhuhuri haitosihi. Tutakamilisha mule mule ndani, tukamilisha ya dhuhuri. Badala ya kuswali rakaa mbili tutaongeza ya tatu na ya nne, yani khutba mbili na zile rakaa mbili zote ziwe katika wakati wa dhuhuri. Hii yamaanisha, na kuna mistake nyingi yafanyika. Kuna baadhi ya misikiti yaanza khutba kabla ya wakati wa dhuhuri. Sawa, hatusemi khatibu hafai kupanda kwenye mimbari kabla ya dhuhuri, apande. Mathalan, sisi ya dhuhuri ni saa 6:30, wewe umepanda kwenye mimbari kuanzia saa 6, khutubu hakuna neno, lakini jua yatakiwa uanze khutba hata kama umeendelea kule, umeanza kule, urefresh zile nguzo za khutba ambazo tutazieleza uzianze tena wakati ukiwa umeingia saa 6:30 uanze upya. Lakini kama haitopatikana zile nguzo tutakazokuzieleza za khutba baada ya wakati kuingia, tutakuwa hakuna juma. Tuweni makini wale misikiti ambao kwamba inaanza khutba. Khutba kuna kitu watu hakielewi. Mathalan, mimi msikitini kwangu Shibu, Masjid Shibu hapa Mombasa, huwa naanza kuelezea khutba nitakao kuihutubu saa 6 kamili, lakini sipandi mimbari, niko chini. Nitakwenda mpaka saa 7 kasorobo, saa 7 baada dakika 10, saa 7 baada dakika 5 nitapanda kwenye mimbari ndo nianze khutba. Hii ndo programu yangu. Ukiniona pale mmekaa kwenye kiti msikitini, jua ile ni tafsiri ya khutba, sijaanza khutba. Khutba huwa ni juu ya mimbari, si rekodi, kwa sababu hutoifahamu, si lugha yako. Pengine utaniuliza kwa nini sasa? Kwa sababu ingekuwa maoni ni yangu mimi, nimeachiwa mimi, ningehutubu Kiswahili, lakini maoni ya wenye msikiti. Mimi na sapoti watu kuhutubu Kiswahili, kuweta zile arkani kwa lugha ya Kiarabu, na anayotoa Kiarabu ni yeye mwenyewe. Lakini huwezi kunambia anayehutubu Kiswahili na akaleta zile arkani juma lake haliswihi. Huwezi kunambia neno kama hilo. Anayehutubu Kiarabu jazallahu khair, Mungu amjazi khairi, lakini anayehutubu Kiswahili na kuleta zile arkani ambazo tutazielezea, hana makosa. An la tasbiqaha wala tuqarinaha jumatun fi dhalika albalad. Katika sharuti za juma kwa madhhabu ya Imam Shafi, hakufai kupambana na juma lingine ikiwa hakuna dharura ya juma lingine. Hufai kutanguliwa na juma lingine ikiwa hakuna dharura ya juma lingine.
Haya yote tuelezeao ni ikikosekana dharura. Hii sharti hii, kifungu hichi, hii bandi hini, hii chapter inakusudiwa ikiwa hakuna dharura. Ikiwa iko dharura, hii chapter ifunge. Yani mahala, sehemu wenyewe watu wanaoishi ni watu 45 mpaka 50. Tukiswali majuma mawili tutakuwa huku hawakamiliki, huku hawakamiliki. Hapo ndio haifai kutangulia juma jingine. Na wateni niwaambie kitu kimoja, ndugu zangu Waislamu, misikiti mingi imebuniwa ya Ijumaa si kwamba kwa hitajika, ni kwa ushindani. Bal kuna baadhi ya nchi misikiti ina income sana, wakikosana wale community waenda kabuni tena msikiti mwingine, kwa sababu sisi tumetolewa hapa, hatutapata senti, twende tuangalie kila tukiweza kuwa tutaswali mahala pamoja ni bora na ni uzuri, na tujaribu kushirikiana. Mimi leo nije kuhutubu kwako, kesho wewe uje kuhutubu kwangu, maadamu mimi na wewe lengo letu ni moja. Wengine utaogopa, huyu bwana akija hapa hana khutba yake, matukano tu yake, matango yake, matusi. La, manake kuna watu kila ukisikia klipu zake nkutukana watu, mrongo, mshenzi, mpumbavu, hana maana. Ingekuwa yeye ana maana na yeye hizi matango atukana watu hana, hangetukana mtu, kwa sababu lengo ni kuamrishana mema. We eleza tu kuna jambo kadhaa, lakini fulani au msikilizeni fulani, haina haja kusema msikilizeni fulani. Kuna tukio kadhaa, usawa ni kadhaa basi, lakini sikilizeni anavyosema. Mmemsikia? Kama wewe una chuki na yeye, huna ubaya na hili alolifanya. Muhimu sisi kurekebisha lile kosa lake. Mimi nimekosea, mimi nimesema jambo fulani, kumbe jambo fulani halifai. Wewe ndio lirekebishe lile jambo, na mimi nakwambia jazakallahu khair. La ukasema jamanini, kuna baadhi ya ndugu zetu wamezungumza kwamba tarawehe ndaka 20 si raka, ni makosa, usawa ni kadhaa kadhaa kadhaa, jazakallahu khair. Lakini msikizeni huyu anavyosema. Mimi tatizo langu ni huyu, tatizo langu silo alolisema, ni huyu. Na leo wako sana mashekhe namna hii. Lao wamekosea, tatizo ni lile kosa. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia maswahaba, mabalu aqwam, wana nini watu? Hawajua wale waliofanya yale makosa, lakini hawataji. Na ni nadira kusikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akataja. Kwa nini tumuigize Mtume kwa kutotaja? Tusimuigize Mtume kwa kutotaja, tumuigize Mtume kwa wale waliotaja. Mtume mpaka anapotaja ameamrishwa ni wahi, na wewe umetoa wahi na nani? Jibrili haya kushukia, labda Ibilisi. Kwa hiyo tuweni makini ndugu zangu, na tufanyiane radi mpaka kuchoka. Wewe keti, wewe kazi yako kusikiza kaseti za watu, huna maudhui yako, lakini rekebisha tatizo, usimrekebishe mtu. Onesha we muhimu ni tatizo, muhimu si yeye. Kama we lengo lako huyu hana maana, huyu hana faida. Mtu amesema mathalan, mtu amesema shekhe lazima, yani mathalan mtu aseme shekhe lazima avae pete zaidi ya moja. Mimi nitasema hakuna ulazima huu, sina haja kusema shekhe, kuna mtu amesema msikilizeni huyu. Jamanini, masala ya kuvaa pete ni sunna kwa kuwa Mtume swalla sallam alikuwa akivaa, lakini haikupokewa Mtume sallallahu alaihi wasallam akivaa pete zaidi ya moja, wala pete haifungamani na itikadi yoyote. Na ukimwona mtu yoyote aitakidi kwenye pete, itikadi yake ni mbovu. Hatufai kuvaa pete kwa ajili ya itikadi, twavaa pete kwa ajili ya kuwa ni sunna ya Bwana Mtume swalla sallam. Wala pete hazifungamani na nyota yako, wala hakuna mwanadamu mwenye nyota yoyote akwambiao wewe una nyota kadhaa, wewe una nyota kadhaa. Hayo maelezo ni makosa, lakini sina haja kusema huyu msikilizeni huyu asema nini.
Lakini nina haja kurekebisha kwa kuwa hakuna mwanadamu ambaye yeye ana nyota. Nyota Mwenyezi Mungu atuambia inna zayyana samaa dunya bizinatin lkawakib. Nyota kazi yake ni nyingine, kazi yake hazina alaka na mwanadamu. Kwa hiyo sina haja kueleza fulani tatizo lolote, sina haja kumwelezea mwenye tatizo, nina haja kulieleza lile tatizo. Uzinifu, sina haja kuwataja mkina fulani, nina haja kutaja hatari na ubaya wa uzinifu. Kaumu Luti, sitakiwi mimi kama shekhe nije niseme fulani khanithi fulani a. Mimi nieleze tu hatari ya tendo kama hili, ubaya wa kitendo kama hichi, uovu wa janga kama hili. Khalas. Sasa hizi ndio khutba twazitaka sisi, sio khutba wewe kazi yako ni kwa mchamba huyu kamchamba huyu kamchamba huyu kamchamba huyu. La, hata serikali waweza kueleza baadhi ya viongozi, twaiomba serikali ifanye jambo kadhaa, imetuwekea wizara, itume zile wizara mashinani kwenda kuangalia zile kazi zifanywa, watu wapate kumweleza yule waziri, wizara zimezembea, tutamueleza nani? Yeye amewekwa kutumikia wananchi, hakuwekwa kutumikia ofisi. Ofisi haina matatizo, mwenye matatizo ni wananchi. Shuka kwenye wananchi uwasikilize, tukwambie bwana, kwani sisi hatulipi ushuru? Mbona hatutengezewi barabara? Kama wewe waziri wa barabara, hizi pesa zapelekwa wapi? Mbona sisi barabara yetu haitengenezwi? Haimaanishi sisi tukiwa tuna mbunge afanye kazi zote, lakini kama ilikuwa mbunge msingeweka mawaziri, au angekuwa wabunge mawaziri siku zote wako bungeni. La, washuke huko. Wewe waziri wa maji, sisi hatulipi ushuru, mbona sisi hatupati maji? Hatuna haki ya kupewa maji. Wewe waziri wa umeme, sisi watu wa Lamu hatupati umeme, hatuna haki. Wakishuka huku mashinani tutapata kuwaelezea. Sasa hutuba kama hizi kuwaelezea watu namna kupata haki yao ndio tuzitakazo. Lakini hutuba za kutukanana, hutuba za kutiana chuki, hawa hawafai, hawa ni wabaya, hawa ni waovu, hawa msiwakurubie, la. Kwa hiyo haifai mahala hakuhitaji kuongezwa msikiti, kuextend juma jingine tukali extend. Twataka tu extend kwa sababu hapa mahala ni padogo na watu mahitaji na watu ni wingi, wanajaa mpaka barabarani na kuongezwa msikiti mwingine. An yataqaddamaha khutbatani, ni lazima kabla ya swala ya Ijumaa kutanguliwa na khutba mbili. Khutba hizi mbili sahihatani mutawaffiratun fiha ashurut wal arkan, ziwe zina sharuti na nguzo. Sasa lau kukawa majuma yako mengi na hakuna sababu ya msingi, yote yote hayatosihi. Yani yamewekwa kwa ushindani tu, yote hayatosihi. Na sababu za msingi ni sababu ambazo kwamba kisharia haikubaliki, haiwezekani. Sio sisi hatumpendi khatibu huyu, ana jambo la kumkufurisha. Mtume swalla sallam atuambia illa antara al-kufra bawahan, mpaka muone ukafiri wazi wazi. La yahtamilu tawila, ule ukafiri hauna tawili. Sio seme huyu enda makaburini, jamanini, sio akaenda kila enda makaburini ni kafiri au ni mushriki. Mimi huenda makaburini, lakini huwezi kunithibitishia kwamba mimi ni mushriki. Na kupa challenge haimaanishi kwenda kwangu makaburini. Mimi sijawahi kwenda makaburini nikamwabudu yule aliyoko kwenye kaburi. Mawili nitayafanya: kumuomba Mwenyezi Mungu amsamehe yule aliyoko kaburini, au kumuomba Mwenyezi Mungu kwa mema aliyokuwa nayo huyu aliyokuwa kaburini. Na haya kama kuomba Mungu kwa wewe uliokuwa hai, ya Rabbi, kwa mema aliyokuwa nayo huyu shekhe fulani nipe kadhaa. Mema hayaangaliwi hai wala maiti. Mema ni mema. Mimi naomba kwa mema yake, simuombi yeye, mema yake.
Mimi nafaa kuomba kwa mema yako na nafaa kuomba kwa mema ya maiti. Kama hii ni shirki, nitolee dalili kwamba hufai kuomba kupitia mema, na mema hayafi. Mimi nitakufa, mema yangu hayafi. Yoyote atakufa. Hata Waswahili wana msemo wasema wema hauozi. Hunu mema ukiubinadamu tu. Je, mema aliyoyafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kwa nini niombe kwa mema ya huyu nsiombe kwa mwingine? Kwa sababu huyu mema yake nayajua na natarajia kwamba huyu mema yake ni mema. Kwa hiyo si kila endao makaburini ni mushrik, la. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuambia illa antara al-kufra bawaha, mpaka uone ukafiri wazi wazi, kwa maana hauvumiliki tena. Hapa sasa hii tuma chini. Lakini yule yuwasujudia makaburi, jamanini, si kila sijida ni shirki. Kusujudia sio kwa Mwenyezi Mungu. Ukimsujudia kwa ajili ya kumwabudu ni shirki. Ukimsujudia kwa ajili ya kumheshimu ni haramu, ni maasia. Sababu Mwenyezi Mungu hawezi kuamrisha shirki. Mwenyezi Mungu aliamrisha malaika wamsujudie Adam. Sasa Mwenyezi Mungu amrisha shirki? Mwenyezi Mungu aliamrisha mtume katika mitume na watoto wa mitume wamsujudie Nabii Allah Yusuf. Mwenyezi Mungu amrisha shirki? Kusujudu kwa ajili ya heshima ni maasia. Kusujudu kwa ajili ya ibada ni shirki, ni kufru. Sasa anayesujudia kaburi mwanzo muulize, kwa nini umesujudia? Ami na muabudu. Sawa, ni ukafiri. Ami nimesujudu kwa ajili ya kumheshimu. Mimi siyaona mtu husujudia makaburi, sijaona. Yani asujudu kulisujudia kaburi kama anavyosujudu ndani ya swala, sijawahi. Na akiwa huko tumuulize, wewe umesujudu kwa lengo gani, kabla ya kumhukumu. Kwani ile hadithi inayotwambia sisi, idha sta'anta idha sa'alta fas'alillah, ukiomba muombe Mwenyezi Mungu. Pale muomba pa mtu nisaidie, umemwomba nani? Mungu. Lakini la, Mtume samwambia kijana, ya ghulam, idha sa'alta fas'alillah, ukiomba muombe Mungu. Hakumwambia ukiomba, ukiomba. Ni wangapi sisi tuombana sisi kwa sisi, bwana nisaidie na mimi, shekhe nisaidie na mimi na jini, shekhe nisaidie na mimi na dua. Muombe Mungu moja kwa moja. Lakini kuna mambo hufai kumuomba mwanadamu. Kumuomba mwanadamu hufai. Kumwambia mwanadamu mi naomba unitie peponi, haifai. Mi naomba usinitie motoni, haifai. Lakini mi naweza kumwambia ya Rabbi, kwa mapenzi yako juu ya mtu fulani naomba usinitie na mimi. Mimi nimemwomba Mungu, mimi nimemwomba Mungu. Kama hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoisoma, Allahumma inni as'aluka bihaqqi sailina alaik, ikiwa wewe kwako dhaifu, kwa wengine sahihi. Wa bihaqqi raghibina ilaik wa bihaqqi mamshaya hadha ilaik fa inni lam akhruj asharan wala bataran wala riyaan wala sum'atan bal kharajtu ittiqaa sakhatika wa ibtighaa mardatik nas'aluka an tu'idhani minan nar wa tudkhilani aljanna wa taghfira li dhunubi fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Hii dua ya kuendelea msikitini. Kwa hiyo ndugu zangu, tusikatazane tu, usende ukaswali kule, ule ni mushriki. Amefanya jambo gani la ushirikina? Una uhakika? Saa ingine sisi tumhukumu mtu kwa ushirikina hatujaona. Siku moja mtu mimi amekuja akanambia, ustadhi, mtu fulani ni mshirikina. Nimekwenda kwake kutaka matibabu, ameniambia mimi nimpelekee nguo yangu ililovaa. Nikamuuliza, hiyo nguo ni wewe? Akanambia la, nguo si mimi, ni yangu tu, ilikuwa mwilini. Nikamwambia ukaenda hospitali, daktari akamwambia niletee haja kubwa au haja ndogo, upi mbaya katika hawa wawili? Alikwambia niletee shati au niletee chupi au niletee sidiria, au alokuambia niletee choo haja kubwa au ndogo au damu yako. Mbaya zaidi ni upi? Kwa nini huyu alotaka damu humwambii ni mushriki? Huyu alotaka shati moja kwa moja ushamwambia ni mushriki. Muulize, kuna nini shati langu? Anataka nilisomee. Mpe, haina neno. Mtu amekuambia, sisi hatumuulizi daktari. Kwa umetaka haja kubwa kwa ajili gani? Kiwa ataka kunusa sikia raha. Hayo muulize. Mbona huku huwi na wasiwasi ukasema si shirki, ataka damu, ataka haja kubwa, ataka haja ndogo. Lakini shekhe huku amekwambia niletee nguo. Sijawaambia mashekhe ombani nguo, lakini usimhukumu tu moja kwa moja ni mushriki. Kama mimi si swali msikiti ule bwana, ule shekhe bwana akikufanyia ruqya mpaka umpelekee nguo, ule ni mushriki bwana. La, taratibu, usiwe na haraka kumhukumu mtu. Sasa majuma mengi yamewekwa si kwa ajili ya dharura, ni kwa ajili ya ushindani. Hizi hutuba mbili zina nguzo zake ni tano. Tusikize kwa makini hapa. Arkanul khutbataini, nguzo nini? Maana nguzo, kwa maana khutba bila hizi nguzo haiswihi, bila haya mambo matano haitoswihi. Hii ni khutba, yani ni kupatikana nguzo tano. Nguzo ya kwanza, hamdullahi fihima, ni lazima kupatikane kilima cha kumhimidi Mwenyezi Mungu katika hizi khutba mbili, yani kwa lafdhi la alhamdulillah au mushtaqat alhamdulillah, manake imma alhamdulillahi rabbil alamin au inna alhamdulillah au nahmadullaha au Allahu yastahiqu alhamdu. Lazima kilima cha alhamdu, huwezi kunena ashkurullaha, hamdu kwa kilima cha hamdu. As-salatu ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama fihima, umswalie, lazima tumswalie Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na ni lazima kwa neno la kumswalia Allahumma salli au sallallahu au salli llahumma. Haitoshi rahimallahu Muhammadan au sallallahu alayhi, lazima wewe umswalie Allahumma salli au salli llahumma, mswalie, lazima iwe mswalie, si lazima kutia Muhammad. Allahumma salli ala nabiyi lummi au Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala ali, sawa pia. Kwa hiyo ni lazima kumswalia mtume katika hutuba mbili, ya kwanza na hutuba ya pili. Alwasiyatu bitaqwa fihima kadhalika, hutuba ya kwanza uhusie. Nini maana wasia bitaqwa? Yaani kuhimiza watu kumwogopa Mwenyezi Mungu, kuhimiza watu kutomkosea Mwenyezi Mungu, kushikamana na maamrisho, kuepukana na makatazo. Lazima kupatikane maelezo yoyote ambayo kwamba ndani yake kutapatikana alhathu ala taa, kuhimiza watu kufanya ibada, au zajru anil maasiya, au kukataza watu kumkosea Mwenyezi Mungu. Mfano, ihdharu iqab Allahi au an-nar, tahadharini na au shikamaneni na swala, alaikum bisala, alaikum bisakina, alaikum bilwaqar, alaikum biltaalufi, namna hiyo. Hizi sharti tatu: kumhimidi Mwenyezi Mungu, kumswalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuhusia watu kwa takwa, ni lazima zipatikane katika zote hutuba mbili. Nguzo ya tatu, qiraatu ayatin min alqurani fi ihdahuma, Lazima kupatikane kusoma aya katika Qurani, jumla ya maneno, hata kama ile aya ni fupi. Mathalan, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, tosha. Hapa utachagua wataka kwenye hutuba ya kwanza au hutuba ya pili, yote ni sawa, lakini uzuri iwe ni kwenye hutuba ya kwanza. Lakini umuhimu wa hii ni aya iwe ni aya itafahamika malengo yake, sio ndio ukaichukue aya katikati mtu haelewi umezungumza nini. Aya mathalan, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati, la ta'khudhuhu sinatun wala, mathalan tuseme aya ndefu mfano aya yani uzungumze usome jumla ya sentence lakini hakufahamiki makusudio yako ni nini.
Wallahu al-khaliqul bari'ul musawwiru lahul asmaul husna.
Hapa umemwelezea huwa Allah, umeeleza habari na mubtada hiyo. La, kuna maelezo haujafikia kile kina kitakiwacho ukakoma. Kwa mfano lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa ma sha'a. Laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. Laha ma kasabat wa 'alayha ma iktasabat. Ndio nini sasa? Yani tuelezee sentence ambayo tutafahamu malengo yake. Na baadhi wanazuoni wanasema lazima ile aya iwe kamili, isiwe aya fupi. Mathalan aya thumma nadhar, thumma nadhar ni aya, lakini haya ndio nini sasa? Thumma abasa wastakbar, au usome bismillahir rahmanir rahim alif lam mim barakallahu lana wa lakum bil qur'anil azim. La, au kaf ha ya ain sad barakallahu lana wa lakum. Tufahamuni sasa sisi, tupe aya tufahamu sisi. Kwa hiyo hii aya waweza kusoma kwenye khutba ya kwanza au khutba ya pili, lakini bora iwe ni khutba ya kwanza. Nguzo ya tano, addua lilmuminin, lazima uombee waumini, na maombi hapa ni ya kiakhira, na ndio ukaona watu huomba Allahumma ighfir lilmuminina walmuminat walmuslimina walmuslim al ahyai minhum wal amwat. Unaona umewaombea, kisha ndio uombe mambo mengine. Sema na si ubaya kuwahusisha wale walioko, ya Rabbi, hawa walioko, ya Rabbi, kila mwenye matatizo mtatulie, kila mwenye dhiki muondoshee, kila mwenye haja mkidhie, kila mwenye madeni msahilishie kulipa, kila asokuwa na kazi mpe. Si makosa kuwahusisha wale waliohudhuria, na sio makosa kuwaombea viongozi. Mwenyezi Mungu awasuluhishe, Mwenyezi Mungu awafanye viongozi wema, wasimamie kwa majukumu yao, wawe waadilifu katika hukumu zao, si makosa. Kwa hiyo hizi ni nguzo tano za khutba, ni lazima zipatikane katika kila aina ya khutba, katika nguzo tano hizi ni nguzo. Bado itabakia sharuti za khutba, lakini mwanzo nguzo tano, kwamba mpaka iwe ni khutba ni lazima iwe ndani yake kupatikane kumhimidi Mwenyezi Mungu katika khutba mbili, kumswalia Mtume katika khutba mbili, kuhusia watu kwa kushikamana na mema na kuepukana na mabaya katika nguzo mbili, kusoma aya katika moja katika khutba mbili, kusoma aya katika moja katika khutba mbili, moja utachagua ya kwanza au ya pili, kuombea dua waumini wa kiume na wa kike katika khutba ya mwisho. Na haswa Ukiomba usiwasahau ndugu zako wenye matatizo Falastini, Gaza, ingawa kwingine utakuwa kutolewa yula mimbari. Alhamdulillah, sisi huku kwetu tutashukuru, tutaweza kumwombea yoyote, lakini kuna nchi huwezi kuombea Gaza. Kuna nchi hizo ni nchi za tauhidi, haziogopi ila Allah, lakini hawawezi kumwombea Gaza. Subutu. Kuanzia vita vya Gaza hakuna khutba hata moja Mungu awanusuru ndugu zetu wa Gaza, hakuna na hawawezi. Hiyo ni nchi ina tauhidi. Sijui ingekuwa ina shirki ingekuwaje? Ina tauhidi, haiwezi kumwombea Gaza. Sijui ingekuwa na shirki ingekuwaje? Ambao tunajua ndugu zetu Gaza wawe na lengo lolote. Huwezi kufananisha ndugu zetu wa Gaza na Mayahudi, Mazayuni. Huwezi. Watakavyokuwa. Lakini subu hata kuwataya Mazayuni hawawezi. Sisi alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atawanusuru ndugu zetu wa Gaza. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansur ikhwanana fi Gaza. Allahumma ansur ikhwanana fi Falastin. Allahumma ansur al-islama wal muslimin. Allahumma ansur al-islama wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din wakhtim lana minka bi khairin ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.